Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu? Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Bwana, nimeanguka mpaka huku Mbezi Malamba Mawili kwa mtaalam shabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, King Desamo Desa Washington, bingwa wa uzito wa juu.
Hujakosea, uko vizuri,
Niko vizuri hapo, bingwa wa uzito wa juu.
Ya, namiliki mwili, namiliki kitambi, magenius wote wanamiliki mwili, wanamiliki vitambi. Kama wewe sio genius huwezi kumiliki mwili, huwezi kumiliki kitambi.
Ndio. Tuanzie hapa kabla tujaenda muungano. Yaani tuanzie hapa bara alafu tuende muungano. Unasemaje?
Kwanza umeiona ile ya jana ile?
Ya jana nini tena?
Ile ndio Yanga blaza. Yanga Yanga ile
Wale ndio wananchi.
Ile ya jana ndio Yanga. Yani ile ndio Yanga.
Maana
Ndio uhalisia wa timu ulivyo. Sasa pale unajua Yanga wakikutana na timu ambazo sio matawi yao au sio upande wao au sio wanawadhamini, wanapata kashikashi sio ya kawaida. Ndio maana yake blaza. Yaani Yanga haiwezi kushinda mtu apungue wawe 9, kadi nyekundu itokee, wakatafute taulo watoe, hivyo ndo wanaweza kashinda. Kwa sababu pale unavyoangalia jana, si umetazama mpira au hujatazama mpira, unataka kukocha.
Nilikuwepo Chamazi.
Sasa hawakuwa wanahangaika na taulo. Taulo linashinda, linacheza. Sasa wale Coast huwezi, kwa sababu wale Coast ukileta mambo ya mipango kwao ndo nyumbani. Mambo ya bahasha mdhamini wao ana hela. Umenielewa? Kuloga ndo siongee kabisa. Kwa hiyo ndio maana mambo yalikuwa magumu, ikabidi watafute vitu extra. Ile ndio
Sio kwamba mbinu zao zilikuwa bora Coast Union.
Ile ndio original, yani Yanga ndio ile. Ile ndio Yanga yenyewe. Hii nyingine inayocheza huku mipango mipango na makando kando, ile unaiona jana ndio Yanga. Ndio wao si walisema na kikosi kipana.
Ndio.
Wachezesha tu kwenye uwanja. Oh, sisi hatujapata matokeo. Uwanja mbovu. Nyie si mna kikosi kipana, mnacheza juu ya anga, mnacheza kwenye maji. Chezesheni timu. Wakikosa tu pointi 3, oh, haiwezekani, uwanja mbovu, tumepelekwa kwa Somunyo, uwanja mbovu, shida. Ile ndio uhalisia wao.
Jana sasa mzee mpira ukawa kwenye kapeti.
Wataweza. Mpira kwenye kapeti utaweza, unakutana na Coast wako vizuri. Utaweza bila kadi nyekundu.
Ile kadi nyekundu kwanza unaizungumzia vipi? Ni
Blaza, kwani kila mtu anaangalia mpira mtoto? Hawa jamaa si mpaka muda mwingine washike hivi ndo wapande.
Beki salimshika zisiki.
Ndo ile ndo kadi nyekundu. Waliona ile tu peke yake. Sawa, wamepata pointi 3 lakini hata hazina ushujaa. Kawaida. Haya hazina ushujaa za kawaida. Wewe ulikuwa unaweza kumpiga mtu chuma 5, chuma 6. Sasa hivi unaanza mara suluhu, mara ndondokela moja, mara suluhu, mara ndondokela. Msimu ulioisha wa mara kwanza watu wameanza umwapiga watu chuma 8, 7, 7. Sasa hivi bila bila, moja bila. Timu yenyewe ndio vile ilivyo pale, wanapambana tu, wamebakiza mechi zao ngapi hizo, ndio wanazozitegemea. Ile ndio yenyewe originali. Wananchi ndio wale. Sasa umeona sio tulivyochukua ubingwa
Goli la Joseph Guede. Guede ameonekana anazidi kuwaka magoli 4 kwenye ligi kuu soka Tanzania.
Anakutana na nani blaza?
Sasa alikutana na nyinyi
Peke yake. Sasa yuko peke yake, mtu hajabanwa. Yuko peke yake, mtu anafunga. Yule mwanangu mimi mwenyewe Kendrick anaweza kafunga mipira kama ile. Peke yako. Punguza watu, finya watu, kunja watu, punguza watu. Piga hapa na kibamba. Ndio tunataka. Wewe umetengewa tu peke yako basi guga. Yule sio alisema nini Ikpe yule? Walisema Ikpe kachangamka, ndo yule Ikpe kachangamka.
Wakina nani walisema?
Wenyewe walishamuita, ziko klipu. Mwanzo walisema watu tumeletewa Ikpe. Wakaenda huko sehemu wanapojua wenyewe kwenye mambo ya mataulo, wazee wa mataulo, karudi sasa hivi wanatuambia mtu yule wa kawaida, kama unabisha subiri msimu huu hapa. Subiri uishe huu msimu ndo tutajua kama ni Guede au Gwe.
Kama ni Guede
au Gwe ndo tutajua. Wewe umeona Simba kwanza, mbona uzungumzie mambo ya Simba jana?
Tulikuwa tunamaliza kwanza Nakuja huko, haya muungano.
Kwa muungano jana. Watu wamekimbia hii muungano. Si tumekwenda. Kuna huyu msemaji wa Azam anaitwa nani yule bwana mdogo yule?
Hashimu Ibwe.
Yani urefu wake hauzidi magoti yangu. Yule Hashimu yule. Yani magoti haya havuki. Yule havuki kwenye urefu wake.
Under 17.
Na atakuwa chini ya hapo. Aliweka na wimbo mmoja wa watu wa Moshi huko sijui. Akanaibeza Simba ni. Umeona ile Simba? Simba ikiwa imechachuka. Ikiwa imechachuka Kudadadekea Azam jana walikuwa wanajiuliza hivi hawa ndio hawa wanatazama namna hii ndio hawa.
Ile ndio Simba yenyewe.
Wake shughuli lile pale. Kipa kadaka mabungo yote lile tuliompa lile. Alipiga baba Kasal. Lile bungo hatari. Lile angejaribu kudaka uwai kaacha pale golini. Alikuwa anakufa blaza. Akaangalia kipa akasema issue tabu.
Ule mche.
Wanalipa shilingi ngapi? Kamba ile imedumu.
Sasa hivi ndio wakati sahihi sasa wa Simba kusajili wachezaji wa ukweli.
Sio kwamba timu mnayo muendelee kubaki na timu hii kwa sababu Simba sasa hivi imeanza kurudi kwenye ubora wake.
Kuna watu inabidi Kuna watu inabidi watupishe.
baada ya kuchukua muungano.
Yaani hakuna story ya tumumunyi mungunyi hapa.
Kama nani?
Wana watu kibao pale mbele, huyu Fred anakaa anafanya nini bwana Fred Michael? Jobe anafanya nini? Watupishe, kuna watu watupishe. Blaza, kuna mtu yuko alikuwaga Singida yule sasa hivi anachezea EF anaitwa Elvis Rupia. Hivi blaza unamweka kama pale mbele pale. Elvis Rupia.
Na kuna tetesi kwamba kama viongozi sasa hivi mapema washaanza kufanya
Sio habari za tetesi. Ni wamfunge naye ndoa biashara iishe. Tetesi za nini blaza, tunataka tetesi sisi? Wafunge naye ndoa yule tu katoka kule ana goli 20, hapa sasa hivi ana goli 6.
Tawasaidia lakini
Si ana goli 6 yule. Yule mtu blaza akija kwenye ile Simba ile pale, yani tukikamata mtu 10 12.
Hata mara ya mwisho mechi yenu
katusumbua. Blaza, mimi nikukwambia hivi, kama Simba inanipa nafasi mimi ya kukua kwenye kamati ya usajili, hatusajili mapela.
Kamati ya usajili.
Yani ni wewe
King de Samo. Bwana lete mtu fulani, lete mtu fulani.
Yani nakwambia mtu, mimi tena naweza nikaweka na roho yangu kama Leani kwamba mchezaji akifanya vibaya roho yangu ibaki kwao. Yani mtu anatembea.
Yani wewe unaiweka yani bondi kwenye kamati ya usajili. Unasema bwana roho yangu hii. Naleta wachezaji 6.
Mimi mnashikilia, mimi nakuwa natembea roho ya kwao. Yani mimi natembea roho ya kwao. Afu uone kama nitakuletea mtu kama Joble. Yule Elvis Rupia mtu. Baza anaweza kumiliki mali, yani mfundi. Eti uko EF, uko kwenye mpunga. Maskini ya Mungu, mwisho wa siku mafuriko yapige, yamchukue mtoto wa watu yule Mkenya apotelee huko. Chukua yule weka pale. Blaza sasa hivi kwanza leo na furaha wewe, leo na furaha nimechinja mpaka mbuzi.
Kitu gani kimekufurahisha?
Ubingwa, muungano mkubwa blaza. Muungano si unahusisha nchi.
Hapana sasa watani zenu wanasema hamna kitu kwa sababu wao hawajashiriki, haiwezi kuwa.
Kwani wasiposhiriki wao ndo shida? Na yeye alikuwa anajua anachezea, alikuwa na uwezo wa kumfunga mara tatu. Angemfunga Simba mara tatu sangeshiriki, unafanya masiala kumfunga Simba mara tatu.
Kwanza tuzungumze vizuri bwana. Kiwango cha Willy Essomba Onana. Ile ni mali.
Yule mimi ndo kwa mfano ningekuwa niko kwenye kamati ya usajili, mwezi huu achukui mshahara. Mshahara mwezi huu achukui.
Cha Willy Essomba Onana.
Yule jamaa ambaye yule jamaa akili zake ziko kwenye kufuga nywele, kwenye kufunga nywele.
katika mchezo wa finali. Mimi sasa sijajua.
Blaza mimi yule mimi Onana tungekutana naye face to face. Umenielewa? Face to face.
Ungemwambia
Maana ndio tatizo, ukiongea utasikia polisi wewe ukamtishia mtu amani. Nasemea mimi ndio ningekuwa Anakula vibao hata viwili.
Ungemwambia nini?
Vibao viwili na mshahara mwezi huo.
Kelbu.
Akasa anafanya kazi. Yule ni sawa sana anaibia Simba.
Kwa nini anaibia? Mbona ana vitu? Mbona ana vitu ya Medali alisema ana mali.
Gani? Vitu gani?
Akaperform.
Kwanza usiseme hivyo, unajua naweza nikapata ghadhabu nikakupa hayo mabao mawili ambayo ningempa yeye.
Basi basi.
Umenielewa?
Basi mzee.
Naweza nikakupa hayo mabao mawili. Wewe unapata nafasi 19 zote unapaisha. Nafasi za kufunga clear.
Kuna ile moja ambayo Isla anatoka nayo pembeni, anaingia anachukua watu, anatuliza vizuri.
Jana ile kistaarabu na heshima ya mzee Balesa. Azam alikuwa anakula chuma hizo 4. Azam alikuwa anakula 4 zimesimama takatifu. Yule Essomba Onana, yani mimi nakwambia kwanza sasa hivi mimi nashauri mechi zilizobaki asicheze.
Kwa hiyo ukikutana naye Taifa unaweza kumpiga hata mabao.
Na ninginia kwenye rasta, akikosa mabao na ninginia.
Kwenye rasta ile kama hizi ndio ile.
Na ninginia, yani na ninginia kwenye rasta. Hamna mchezaji pale tumepigwa. Pale tuna bisho.
Modo mvalisha jezi ni? Mnamvalisha jezi
Yule angeenda hata kwenye matangazo. Unajua unikwambie kitu, mpira ukifika mwisho unaachana nao unafanya vitu vingine. Sasa hivi sisi tusajili, tuweke timu vizuri, tushachukua ubingwa. Mimi ubingwa jana wa muungano tayari hapo nimetafuta zangu mbuzi, kilo safi, nakula mbuzi na familia. Sasa sikiliza, kifaa maliza mambo yako, njoo ule mbuzi uondoke naye. Alafu nashangaa watu wanazungumza kuhusu nyumba, sijui sijatoa nyumba. Wewe sio shahidi kwamba nimeachia nyumba. Mbona waambii watu ukweli? Basi waje wakute watu wanaokaa, wana watu wazungumza.
Umeniambia bwana nyumba watu ushaachia, watu
na wapo kule wanataka nini niwalete? Au wanaobisha kusanya wa mashabiki wanaotaka kuona nyumba niliyoigawa waje pale, labda niwape hata kibanda kingine wakae, wapunguze matatizo bwana. Mimi huko nishatoka kwenye mambo ya nyumba, magari, nyumba.
Tumzungumzie kocha wenu Benchika, inasemekana kwamba ule ndio ulikuwa mchezo wake wa mwisho na kisa cha kupambana vile wachezaji wa Simba kwamba bwana mnipambanie, hii ni mechi yangu ya mwisho, baada ya msimu kuisha mimi naondoka zangu. Benchika huenda akaachana na Simba.
Mara nyingi kinachotamkwa au kinachozungumzwa kinaweza kikawa kweli kwa nafasi ambayo Benchika kwa CV yake Tunasema asante. Inawezekana kuna vitu vingi, lakini Benchika ni moja ya makocha bora sana, naweza nikatamka hivyo, makocha wa thamani sana. Inawezekana sisi tumeshindwa kuishi naye vizuri, kutambua, au inawezekana sisi tumeishi naye vizuri, lakini ile krimu ya wachezaji imemfanya yeye ashindwe kuona kwamba hapa nikikaa nitashusha CV yangu. Ndio wakati ambao Simba wanaweza kumweka chini Benchika wakampa nafasi ya kusajili, ila mimi waniachie wachezaji yao wanne nisajili wanne.
Kabla kukuachia wachezaji, inasemekana kwamba Benchika malengo ya timu ni makubwa, lakini ukiangalia kikosi cha Simba au wachezaji ambao yeye aliwademandi katika dirisha dogo hawajaweza kupatikana. Kwa hiyo yeye anafikiri kwa malengo ya Simba lakini na uhalisia wa kwa maana ya usajili ni vitu vile ambavyo haviendani. Kwa hiyo yeye anaona hawezi kufikia yale malengo yake. Wewe una ushauri nini sasa uongozi wa Simba Sports Club?
Wanasema mara nyingi aliyevaa kiatu ndo anajua size ya mguu. Inawezekana sisi tunavyozitazama hivi vilabu viwili hivi tunavitazama kwa nje, lakini watu wanaoviendesha hivi vilabu ndio wanajua ukweli halisi. Umenielewa? Kama kocha amekuja na alikuwa anataka wachezaji wasajiliwe na wakusajiliwa, sio kama timu haipendi, labda mfuko ndo umefikia hapo. Umenielewa? Sasa ni muda kuangalia hiyo hela imepatikana, tunaweza tukafanya usajili au la. Kama imeshindikana basi sawa, tunamruhusu, milango iko wazi, lakini Benchika ni moja ya makocha bora zaidi. Mimi bado namlilia kwamba inaweza ikatuchukua hata naweza nikasema hata miaka 10 kupata kocha wa design ya Benchika.
Ndio.
Inaweza katugharimu sana, lakini kwa sababu hakuna jinsi. Lakini mimi najua Mo ni tajiri mmoja, sio mtu wa kuchungulia hela, anaweza akambakiza hizi tetesi zikaisha. Bwana, baadaye
Bwana wanamuita King Desamo, bingwa uzito wa juu, bwana Denzel Washington.
kwenye mbuzi,
Nataka tumalize katika nafasi nne hizo ambazo umesema wakuachie wewe kamati ya usajili wa Simba. Yaani ikifanya mambo yao nne katika position gani? Nataka position au kama unao wachezaji ambao wewe unafikiria unaweza kuwaleta kutoka huko nje na wapo wa ndani, unaweza kuwataja tu. Position kwanza tuanzie. Labda 10, 8 na wapi?
Mbele pale Elvis Rupia. Yaani narudia tena kwa msisitizo. Yule ana nafasi.
Singida Black Star.
Ana nafasi pale. Lakini pia hata mimi natamani, kwani huyu mtoto Shomari Kibwana huyu Kibwana Shomari si ndo mbele nyuma nyuma mbele.
Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari. Kwani huyu akichezea Simba na katika vidole, mbona wenzio wametoka kina Mkude wamecheza? Yule mtoto mtu naye Mtu yule.
Beki.
Umenielewa? Alafu wachezaji wawili watoe nje, wachezaji kweli. Sio mchezaji amekuja na CV yake ya mwaka 1860 na ngapi ndo aje kuchezea Simba. Mtu kweli watie hela. Umenielewa? Waweke hela, waweke hela. Alafu Simba hata isitumie nguvu kubwa sana kwa sababu kuna watu wamecheza ndani ya ligi hii yetu, wanaweza wakawachukua na wakawapa matokeo mazuri.
Kama
wengi blaza. Hata yule Dube sana kuja kwetu tu basi tu njaa njaa zake yule wa kumweka hapa Dube anatulia yule. Ila sema kama wanaweza Simba kulifanya hili liwe kubwa, wamlete Mayele hata kama hatocheza. Yani mwanamke ambaye uliokaa naye ukamshindwa kumhudumia akaolewa na mtu mwingine.
Walishindwa kumhudumia.
Sasa mtu si alikuwa anataka hela blaza, hela hawana, ikabidi wamuuze. Mkeo umemuuza. Nchi ngumu hii.
Bana, huyo ni bingwa uzito wa juu King Desamo, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, akisema bwana yeye katika usajili ambao unaofuata kamati ya usajili wa Simba Sports Club ana ushauri wamwachie nafasi nne aweze kusajili wachezaji bora kabisa. Wawili wanatokea ligi ya ndani ambao wamemtaja Elvis Rupia pamoja na Kibwana Shomari kwa sababu ya kuja kuongeza ubora katika kikosi hichi cha Simba, lakini ameweka ahadi kama watamwachia ataweka roho yake ili kuhakikisha kwamba ni kama garantii katika usajili huo. Bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Muito obrigado.